Hapa kwenu Kilimanjaro miaka 1970, 1980 mpaka mwanzo wa 90 mlikuwa mna uwezo wa kuzalisha kahawa kwa mwaka tani 25,000. Na haya sio maneno yangu, ni maneno ya mkurugenzi wa bodi ya kahawa Primus Kimaryo 2022 alisema miaka 1980, 70, 1990 Kilimanjaro ilikuwa ina uwezo wa kuzalisha kahawa tani 25,000 kwa mwaka. Leo hii ukiangalia tani za kahawa mnazozalisha hapa kwenu Kilimanjaro kwa miaka ya 2000 ni tani 3,000 tu. Na takwimu zipo. 2015-16 mlizalisha tani 3,314. 2016-17 mlizalisha tani 2,847. 2017-18 mlizalisha tani 3,692. 2019-2020 mlizalisha tani 1,786. 2020-21 mkazalisha tani 1,680. Kila mwaka zao ambalo lilikuwa linazalisha ajira kwa vijana, linaondoa umaskini kwa mama zetu, zao ambalo babu zetu mama zetu walilitumia kutusomesha, zao hilo kahawa limeuawa na Chama cha Mapinduzi. Leo hii mama zetu hawatamani kulima kahawa, bora miti ya kahawa iondolewe walime parachichi. Mama zetu wamegeuka kuwa wafanyakazi katika mashamba ya Chibo. Ikifikia msimu wa kuvuna ndio Chibo wanawaita, mnaenda kufanya kazi kule. Mnapewa 2,000, mnapewa 5,000, mnapewa 20,000, 10,000. Mmetoka kuwa wazalishaji, mmetoka kuwa wauzaji mahiri, wazalishaji wa kahawa, mpaka kwenda kuwa wafanyakazi wa wawekezaji. Hapa ndiyo Chama cha Mapinduzi kimetufikisha. Hapa ndiyo Chama cha Mapinduzi kimetuleta. Ni wajibu wetu sote kuumia, kuumizwa na hiki ambacho Chama cha Mapinduzi wamekifanya. Zao la kahawa limeuawa na Chama cha Mapinduzi, na ndio maana unakuta changamoto ya pembejeo haishughulikiwi, madawa bei ghali, maafisa ugani hawapo, utaratibu wa mama zetu baba zetu kukopeshwa ili kuzalisha zaidi hakuna huo utaratibu. Mmegeuzwa nyie kuwa manamba, wafanyakazi wa Chibo, wafanyakazi wa mwekezaji. Hapa ndipo Chama cha Mapinduzi kilitufikisha. Hii reli mnayoiona hii ilitengenezwa na mkoloni. Mkoloni alikuwa anafahamu, hakuwa mjinga, alikuwa anajua fika huku kwenu Kilimanjaro nyie mna migodi ya dhahabu ya kahawa, yaani nyie mna ardhi bora ya kuzalisha kahawa, na kahawa mnaozalisha Kilimanjaro inaitwa Arabika. Kahawa ya Arabika ndio kahawa bora duniani. Zao hili limeuawa na Chama cha Mapinduzi. Hapa Kilimanjaro kulikuwa na viwanda vingi sana ambao vijana walikuwa wanapata ajira. Kulikuwa na Kilitimba, imeuawa na Chama cha Mapinduzi.
Kulikuwa na Kibo Mart imeuawa na Chama cha Mapinduzi. Kulikuwa na viwanda vya maziwa vimeuawa na Chama cha Mapinduzi. Kimebaki Coffee Curing. Coffee Curing ndio imebaki. Coffee Curing yenyewe, uzalishaji ambao kiwanda cha Coffee Curing ilivyokuwa inazalisha awali sio sasa hivi. Coffee Curing imekufa. Vijana walikuwa wanapata ajira kule Coffee Curing kwa sababu uzalishaji wa kahawa kutoka kwenu ulikuwa mkubwa sana. Coffee Curing ambayo ndio kiwanda cha muda mrefu, kiwanda kikongwe hapa kwenye Kilimanjaro, kilikuwa kina ajiri vijana wengi sana. Nenda kaangalia sasa hivi Coffee Curing inaajiri vijana wangapi? Ni mambo ambayo tunapaswa kusikitika.